Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, tupo Morogoro kwa ndugu zetu Waislamu, ni mbali sana. Panaitwaje shekhe huko?
Diovuva.
Diuvuva.
D O Vuva.
D U D O D O Vuva.
D O. D O Vuva.
Ah, mashallah. Lakini ndugu zangu, lote la umuhimu, huu ni msikiti. Ni msikiti watu wanaswali, ni msikiti watu wanafanya ibada, lakini wallahi ni masikitiko makubwa sana tena sana. Inshallah kuna mzee wetu hapa hatazungumza inshallah. Haya mzee, bismillah. Hali ikoje ya ndugu zetu huku wanaofanya ibada?
Ni kweli hali ya msikiti imekuwa sio nzuri sana, maana tumetengeneza kama ni kibanda ambacho kuweza kujisaidia, lakini hali ya msikiti sio nzuri sana. Tuna shida, msikiti wetu una shida sana, hali ya ujenzi sio mzuri, hali kadhalika vile vile hatuna hata maji ya kuweza kushikia udhu. Kwa hiyo eneo tunalo kubwa, lakini kwa bahati mbaya hali zetu tumetumia nguvu zetu kwa kutengeneza mazingira, kwa hiyo bado tuna shida hiyo.
Sasa nyie maji ya kutia udhu mnapata wapi?
Maji ya kutia udhu kiukweli tunategemea unyeshaji wa mvua pamoja na kutumia ndoo kuchota sehemu ya bomba kuleta hapa ili makusudi.
Subhanallah, subhanallah. Tuende ndani ya msikiti tukaone.
Amina, inshallah.
Ndugu zangu, ni mbali sana huku. Alhamdulillah, lakini kwa uwezo wa Allah, haya ndio madirisha ya msikiti ndugu zangu. Subhanallah, wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuna majumba ya samani, tuna nyumba za milioni 200, milioni 300, lakini hali ya msikiti upo hivi. Ndugu zangu, ni jambo la kuhuzunisha. Huu ndio mlango wa nyumba ya Allah, anasujudiwa Allah, hawana budi, lazima waswali na muabudu Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hapa ndugu zangu ndio ndani ya msikiti. Subhanallah, ndugu zetu wanajistiri. Kama mnavyoona hakuna dhuria, hakuna kapeti, kuna mikeka tu wallahi, subhanallah, kuna mikeka tu ndugu zangu, watu wanafanya ibada zao hapa.
Naam.
Majuzuu, masahafu yote ni mtihani kwao. Ndugu yangu, tunahitaji kutoa msaada kwa hali na mali, kwa vyovyote vile. Lakini hapa hapa msikitini wamejitahidi wana madrasa. Twende inshallah Sheikh katika madrasa ndugu zetu wakaone.
Amin.
Ndugu zangu, hii ndio madrasa. Alhamdulillah, na hao ndio wanafunzi waliokuwepo. Alhamdulillah, na bado wanakuja muda bado.
Na bado wanakuja. Bado wanakuja sana.
Una wanafunzi wangapi Sheikh?
Tuna wanafunzi 35.
Wa alaikum salam. 35, mashaallah.
Naam.
Hapa kuna wanafunzi 35 na huyu ndio mwalimu wa madrasa. Taa zenyewe ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla twende katika vyoo. Mna vyoo vingapi hapa?
Tuna vyoo, tulijengwa vyoo moja kabla, lakini ambalo tundu zake za shida shida. Tuna tundu mbili, kina mama pamoja na kina baba.
Aha, hiki cha kina nani?
Hiki kina mama.
Hiki cha kina mama.
Hiki kina mama.
Okay.
Naam.
Ndugu zangu, hali ndio kama mnavyoiona, hiki ndio choo kina mama. Yaani hata mlango hakuna, subhanallah. Hali ndio ipo hivi ndugu zanguni. Ah, ni mtihani, masikitiko makubwa sana sisi Waislamu. Na kile ndio choo kina baba. Subhanallah. Kwa hiyo maji ya mvua shehe, kumbe mnakinga hapa.
Ndio tunatumia hivi.
Okay. Kwa hiyo akija hapo na hizi ndio kata za kuchotea.
Naam.
Subhanallah. Subhanallah.
Naam.
Ndugu zangu, nimefika, nipo huku mbali sana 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 sana, lakini nimekuja, nimefika kwa uwezo wa Allah. Na hiki ndio choo cha kina baba. Subhanallah. Waislamu wenzetu yote hao wanaitafuta pepo, wanafanya ibada zao. Subhana, na mlango hamna.
Naam.
Subhanallah. Ndugu zangu, hali ndio ipo kama hivi. Sasa ndugu yangu, hemu tujitahidini kufanya kheri. Allah tabaraka rahmani atatulipa katika hili insha Allah. Ndugu zangu wapenda kheri, nipo na mzee wangu hapa. Jina nani?
Naitwa Abdallah Suleiman.
Sheikh Abdallah Suleiman ni mwalimu wa madrasa wa maeneo haya.
Ndugu zangu, yote tunawaomba Allah ndiyo mwenye kuwalipa. Ndugu zangu, huku ni mbali sana, tumefika, tumeona hali halisi, hali ilivyokuwa. Tunahitaji msikiti, tunahitaji kila kitu, majuzuu, tunahitaji masahafu, tunahitaji vyoo, tunahitaji sola za umeme, tunataka mikeka au madhuria, tunahitaji kila kitu ndugu zangu, mashajua wenyewe. Hatuna mengi, lakini Allah ndio mwenye kukulipa. Shekhe hapa anafanya kazi kubwa sana kutengeneza Uislamu. Huku kuna mji unaendelea, anafundisha dini watoto 30, alhamdulillah, hanao wanajifunza dini ya Kiislamu.
Sana.
Bora wamejenga hiki kwa ajili ya kuswalia kushinda wangeacha kabisa ibada yenyewe ya kuswali. Sasa ndugu yangu unaonisikiliza, na kuomba kwa hisani yako, kwa moyo wako, Morogoro hapa sio mbali, karibu popote ulipo, jitahidi ufike, tushikamane mimi na wewe pamoja, tuwajengee ndugu zetu msikiti, tuwapatie kisima, majuzuu, masahafu, misala, mikeka. Allah atakulipa katika kheri, na tukifanya kheri tumefanya kwa ajili ya Allah tabaraka rahman. Ndugu yangu, hatuna mengi zaidi ya kusema tunakushukuru. Asante unaonisikiliza, asante mpenda kheri. Tujitahidi inshallah tuwasaidie ndugu zetu. Baada ya machache hayo, wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.